Sasa I don't know kwa nini hana viatu hapo, lakini nitajaribu kupiga story kwa nini anatoka licha kuwa hana viatu. Maybe sijui kwa sababu gani. Hechi vipi? Inakuwaje? Kamkaa.
Salamu.
Mbona umeshuka bila viatu? Ni kwamba Wasafi ni nyumbani?
Mila na desturi tunadumisha sasa hivi, tunadumisha mila na desturi. Tunadumisha mila na desturi za Kitanzania moja kwa moja.
Kutembea peku peku.
Ndio kudumisha mila. Sisi niko na familia.
Uko na crew hapa. Naona
Hii ni familia.
au nakaa ni wasanii kimionekano yao tu.
Huyu ni Big Boss, huyu ndio Rio Brown, ndio meneja wa Awilo Longomba. Huyu ndio kiboko yao kabisa, huyu ndio BJB Film kaja kuwekeza hapa kwa sababu ya mambo ya filamu. Huyu ni producer mkubwa sana East Africa na Africa nzima, anaitwa Irogos. Anatokea Kenya, lakini sisi ni ndugu yetu, sisi ni familia, na amekuja hapa kwa sababu ya kazi, tunafanya kazi kwa pamoja. Sasa mimi ni nani? Mimi ni nani nikae mbali? Mimi ni nani?
Umewaleta Wasafi na leo Diamond yupo ndani. Kuna namna yote, kuna jambo la kuzungumzika hapa maybe?
Diamond ni mtu wa watu, na mnajua kabisa kuna kazi ya H Baba na Diamond Platnumz Simba. Sasa na mimi sasa hivi hapa ni nyumbani, naweza kuingia peku, ndio maana umeona sijavaa viatu, sijavaa kitu chochote kwa sababu hapa ni nyumbani. Na leo nilikuwa namkaribisha mdogo wangu Lavalava kujua kwamba ukubwa wa Lavalava arudi kuwa mkubwa. Yaani maneno mtaani yamekuwa ni mengi sana. Sasa kimila leo nimemuonyesha mila na desturi ni nini za Mwafrika. Mbea Lavalava pita kwenye miguu, hiyo ni kimila. Kiafrika ni kimila. Nimemwekea mgongo ambaye pita kwenye mgongo, hiyo ni mila, kimila. Tudumishe mila zetu. Hata rais wetu pendwa Mama Samia anasema tudumishe mila zetu, na hawa ni ndugu zetu. Sasa mimi nafanyaje?
Sawa. Huyu ni meneja Awilo Longomba. My brother, unajua kuongea Kiswahili kwanza? Do you know to speak Swahili?
Yes, I do.
Ni vizuri, niko comfortable kidogo. Umefanya kazi na wasanii wengi. Why Awilo Longomba mpaka si bado uko naye?
Awilo Longomba niko naye kwa sababu sio msanii ambaye hajui anachokifanya. Awilo ni msanii ambaye ana talent, ana jina, kila mtu dunia nzima anamjua na anazidi kuendelea vizuri, na ni mtu anasikia ushauri wa managers wake.
Nguli yule.
Kwa hiyo pakiwa jambo tunalitatua wote na tunalipata solution.
So collaboration ambayo alifanya Awilo Longomba na Harmonize, so H Baba ndo alikucheki.
Sio H Baba alinicheki, ni Harmonize ndo alikuja kutucheki sisi, kuja kumcheki Awilo.
H Baba naye akahusika kwenye namna ya kutengeneza ile ngoma.
H Baba na Harmonize wanagisi walikuwa wanafanya nayo kazi sijui kabla hawajaja kwetu. Kwa hiyo
Lakini huu ni mshikaji wako sana kwa Tanzania H Baba.
ni ndugu kabisa.
Family kabisa. So kwa maana hiyo Awilo Longomba anakuja muda wote kwa H Baba.
Yaani time akimpigia sasa hivi anamweka loudspeaker utamsikia anaongea hapo.
Okay. Sawa. Na wewe kuna ngoma gani ama kuna ukaribu gani kati ya Awilo na Diamond sasa hivi? Sababu upo kwa Diamond na H Baba ndo amekukaribisha hapa.
Kama nilivyoongea mwanzo, Watanzania wote kwetu sisi ni wandugu. Na Diamond ni ndugu, H Baba ni ndugu, Alikiba ni ndugu, Mtanzania wote Harmonize ni ndugu.
Hii ni familia.
Mimi nitaongea kwa sababu sisi hatuwezi kubagua. Sisi ni Wakongo na sisi kila mtu ni ndugu yetu. Na sisi tuko ni Wakongo. Awilo Longomba, Watanzania wote ni mafanzi wake. Na habagui watu kwa sababu wote ni wadogo zake. Kama alivyoongea hapo, akamwambia mimi hata awe mwanamuziki mchanga mimi nitaimba naye. Hayuko kama wowote tu, hata awe ambaye
Alikuwa ni msanii gani wewe?
Merikato alifanya.
alifanya Mercato, Angel Mercato ambaye anajulikana kwenye Bongo Star Search, alikuwepo, alifanya naye na ngoma ilifanya vizuri, aliimbia Tanzania.
Na ngoma ilifanya vizuri sana.
Hasa hakuchagua kwa sababu huyu ni fulani ndio niimbe naye peke yake tu. Naweza kuimba na huyu, naweza kuimba na wowote yule, kwa sababu lazima tusaidie kizazi kipya.
Lakini sisi kifamilia, huyu anajua H Baba ni nani, Rio anajua H Baba ni nani, kwa tunaheshimiana, ndio maana tuko pamoja hapa, tumekuja kufanya jambo hili.
Tunaenda kuanza kununua ma movies Afrika nzima. Kwa hiyo ndo hapa tuko kwenye tour. Tumeanzia Tanzania, tunaingia Burundi, tunazunguka, tunaondoka.
Sio tunaingia Burundi, sema tunaondoka. Sababu na mimi naondoka.
Sasa tunaenda kufanya semina. Kwa hiyo tutafundisha Ma producers na waigizaji gisi tunataka movie zetu ziwe, kwa sababu kuna watu huwa wanaambiwa kwamba tunanunua movie, afu maproducer wanaingia madeni, wanachukua madeni benki ili watengeneze movie. Kuna wengine wanauza nyumba ili watengeneze movie, wa kujua kwamba wale wananunua movie. Mwisho wa siku wanakuja kuleta movie, wanaambiwa eti oh, movie haikupita. Sasa hauambiwi kwenye movie hiyo kunahitajika nini na kuhitajika nini. Ndio maana tunaenda kufanya seminar na hisi itaanza kuanza tarehe 25 mpaka 27 hapa da ya August, mwezi ujao. Sasa tutaelekeza ma producers, waigizaji, ma editors, tunataka kazi yetu iweje, mnatumia kamera gani, msiweke nini kwenye movie hiyo, tamthilia zenu. Kwa hiyo unapotengeneza kazi unajua kwamba unaitengeneza kazi na uhakika, na ukileta kazi kwetu ambayo umefuata masharti yetu, muamala wako uko hapo. Sio unaleta kazi umeweka ngoma ya Alikiba afu una ruhusa la Alikiba, unaelewa?
Una makubaliano.
Uwe na makubaliano, uwe na license ya music unayocheza kwenye ngoma. Yaani kuna vitu lazima tukuelekeze ili tusipotezeane muda, kwa sababu tusikupotezee wewe hela na muda wako, na wewe usitupotezee hela ukagua movie yako afu mwisho wa siku hatuichukue. Kwa hiyo ndio maana
Yaani mapinduzi yako hivi anavyosema ni kwamba movie tunakupa semina kabla ya kutengeneza movie. Kwa hiyo unapoleta movie sisi tunanunua moja kwa moja. Sio unatengeneza movie afu unaweka ndani. Kwa BJB Film itadeal na kununua kazi za wasanii, filamu pamoja na vitu vingine, yani content yoyote BJB itahusika nayo. Kwa kikubwa ni kwamba hii sio chance ya H Baba. Mimi ndio barozi na mwekezaji anapokuja mimi namleta kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, wana East Africa nzima, wana Africa, BJB Film imekuja kuwekeza Tanzania na soon watatangaza ofisi yao na kazi zitaanza kununuliwa kama njugu. Kwa hiyo wasanii, kilio chenu kinaenda kutoka. Kazi kwenu, mtengeneze makazi tu makubwa mlete tu basi, ndicho kilichobakia. Kwa huyu anaitwa Rio Brown, BJB Film ndio mwenyewe, yani huyu ndio mwenyewe. Mimi hapa ni H Baba tu, na huyu ndio producer ambaye kwa sasa hivi ndio homa ya jiji, na kaja hapa sababu ya kazi moja tu. Yeye kwanza sio mwongeaji, hapendi kuongea sana. Unajua watu ambao wanajua sana hawapendi kuongea sana. Wakina H Baba tujui sana, ndio maana tunaongea sana. Kwa huyu mwamba anachokifanya mtaona wenyewe. Ulifanya interview na Alikiba, ulimuuliza kuhusu korabo yake ya H Baba na yeye, alikujibu nini?
Sema ipo.
Hakukwambia ipo?
Sema ipo.
Sasa mimi ni nani?
H Baba.
Mimi ni nani? Sasa kuja kuniambia Beza Nyadundo mtu romba, mimi simtaki hata kumuona.